Yes, mtazamaji wa VOT Media, tayari tumetia timu ndani ya jiji la Arusha na kama ambavyo unatazama pia hili ndo jiji la Arusha. Safari ya kutoka Mwanza mpaka jijini Arusha imekamilika vizuri kabisa na mashabiki, wadau wa soka, viongozi pia wa soka na viongozi wa serikali wameshafika jijini Arusha tayari kwa ajili ya mechi ya leo, Pamba Jiji dhidi ya wenyeji wao Mbuni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapo ambapo tuko hivi sasa. Mimi naitwa Northa Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Niko na shabiki wa Pamba ambaye yeye pia amefanya safari kutoka Mwanza mpaka jijini Arusha. Tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nyuma kamera ni Comic Cliff. Ndugu, habari ya kwako?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Jina Van Lugome kutoka Mwanza, kuja kucheki Pamba.
Kutoka Mwanza bana, safari ilikuwaje mpaka unafika Mwanza hapa?
Safari kwa kweli ni nzuri sana na tunaenjoy kuja Arusha kuipambania Pamba. Lazima Pamba afuzu.
Sawa, hii ni safari yako ngapi kama shabiki wa Pamba kwa ajili ya kwenda kuisupport Pamba nje ya jiji la Mwanza?
Ni safari yangu mimi ya tatu. Nimekuja Arusha, nimeenda Shinyanga, sawa, nikaenda na hapa katikati hapa Musoma. Ya, safari yangu ya tatu.
Sawa, hii ni mechi ya mwisho pia ya Pamba Jiji na kama wanashinda au wanapata sare wanakwenda ligi kuu. Wewe kama shabiki una matumaini kiasi gani?
Mimi matumaini yangu kwa Pamba, lazima tufanye vizuri, lazima tushinde, lazima tuende ligi kuu. Naomba wafanye, yaani wajitahidi sana wapambanie kombe, tushinde. Tupate pointi tatu tushinde.
Mashabiki waliosalia Mwanza, mashabiki wa Pamba, nini ambalo unawaambia kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Mashabiki wa Mwanza subiria ushindi tu, timu inapanda. Lazima iende ligi kuu, timu inapanda. Wenyewe subiria kwa furaha kupokea timu yao, lazima ipande.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
So shabiki anasema kwamba timu lazima ipande. Tuko na shabiki mwingine hapa wa Pamba Jiji pia ambaye naye amesafiri kutoka Mwanza mpaka jijini Arusha. Ndugu, habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Edward Wilson.
Bana Edward, safari ilikuwaje mpaka kufika hapa Arusha?
Safari yenyewe ilikuwa fresh. Yeah. Maana tumetoka nyumbani salama, tumefika salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, iko fresh.
Hali ya hewa ya jiji la Arusha ukitofautisha na Mwanza unaiona vipi?
Ni tofauti ila sio sana. Yeah.
Matumaini yako ni yapi kuelekea kwenye mechi hii, mechi muhimu sana ya Pamba? Akishinda tu anapanda moja kwa moja kwenda ligi kuu.
Matumaini yangu ni ushindi tu. Yeah, ni ushindi. Lazima tunashinda.
Ushindi lazima.
Yeah.
Na wana Mwanza, mashabiki wa Pamba walioko Mwanza unawaambiaje?
Nawaambia tu waiombee timu yetu. Ushindi lazima tunaondoka nao.
Bana, asante sana, kila la heri.
Asante.
Na maoni mashabiki tu wakizungumza kuhusiana na kile ambacho wanakitumaini katika mchezo wa siku ya hivi leo. Lakini pia hali ilivyo uwanja kama ambavyo unaona, huu ndio uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Shughuli itafanyika katika uwanja huu, lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka hivi sasa, mapema kabisa asubuhi ya leo saa 4 kasoro, bado kuna shughuli nyingine pia zinaendelea hapa. Bado kuna pilika pilika nyingine zinaendelea hapo uwanjani, bado maandalizi niseme ya moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo hayajakamilika, lakini hili ndo dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta kutoka jijini Arusha ambapo Pamba Jiji watakuwa wakicheza mchezo, Pamba Jiji wakiwa wageni katika mchezo wa siku ya hivi leo na mwenyeji atakuwa ni Mbuni kutoka Arusha. Ifahamike kwamba Pamba wanahitaji ushindi wowote ama sare ili kuweza kufuzu kwenda kucheza ligi kuu ya NBC, kucheza ligi moja na Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine vya ligi kuu ya NBC, na inafahamika wazi kuhusiana na hilo. Mbuni wenyewe hawana cha kupoteza, niseme hivyo. Kama wanashinda wapo kwenye nafasi ile ile, kama wanapoteza wapo kwenye nafasi ile ile, lakini wenyewe mara kadhaa wameshazungumza wakiweka wazi na wakitanabaisha kwamba watakwenda kutoa mechi haswa, mechi kweli kweli siku ya hivi leo. Kwa hiyo Pamba Jiji wasitegemee kamserereko kwenye mechi ya siku ya hivi leo. VOT Media tumesogea mpaka kufika hapa jijini Arusha kukupa picha ya kile ambacho kinaendelea kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzipata na kuzinyaka taarifa zetu kwa kina zaidi. Mama Sabrina Fashion ni sehemu pekee ukiwa Mwanza pale unaweza ukapata vitu vyote vizuri vya ndani, kwa maana chumbani na sebuleni, mashuka, mablanket, mazulia na vitu vingine kama hivyo. Wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara.
Jiji la Mwanza pale unapata kila kitu kizuri ambacho unastahili kuweza kukipata kwa namna moja ama nyingine. Arusha baridi ni kali. Yes, of course, ndio maana nimevaa sweta hapa. Comic Cliff pia amevaa sweta kutokana na baridi ya Arusha kutofautisha na jiji la Mwanza. Updates zote tutakupatia hapa hapa kupitia VOT Media. Endelea kuwa na sisi, endelea kututazama upate kile ambacho ni bora zaidi. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.